Na kwenye kisa cha kutia moyo mtazamaji ni kwamba je, umewahi tafakari kwamba katika maeneo mengine humu nchini kuwepo kwa eneo la burudani au kuwekeza kwenye biashara ya baa ni mwiko katika jamii? Katika kituo cha biashara cha Kaptuli kilichoko katika barabara kuu ya Iten kuelekea Eldoret ni haramu kufungua baa au hata sehemu ya burudani kutokana na mikakati iliyoratibiwa na wazee. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, ni jambo ambalo limeendelea kuvutia hisia mseto.
Kura iliyopigwa na wazee, dhima ikiwa kuleta maadili katika jamii, ilifanikisha kufungwa kwa maeneo ya burudani kama vile baa katika kituo cha biashara ya Kaptuli na kule Pokot Kusini, ambapo hawajawahi kuwa na baa kwa zaidi ya miaka 45.
Kitu sisi tuliona mbaya zaidi ni watu kukufa kwa barabara hii. Tukaona hii watu wetu wakikufa namna hii kweli, sababu ya mabaa hizi ni nini? Tuchukua tuagane.
Hatuna haja ya nini tembo. Tunataka senta yetu ikae iko na chai, basi watu wanakunywa chai yao na kufanya kazi yao.
Hali kadhalika kufungwa kwa baa kunadaiwa kupunguza idadi ya wauza ngono katika maeneo ya Kaptuli.
Wakati baa ilipokuwa mahali hapa, kuna wasichana walikuwa wanatoka mbalimbali na walikuwa wamefunja jamii zingine. Unapata mtu amesahau nyumbani, unapata mtu ameporwa pesa, unapata mtu alienda nje kwa wiki moja.
Taswira ni ile ile katika kaunti ya Pokot Magharibi, kule Pokot Kusini, ila kule kwa zaidi ya miaka 45 wazee waliamua liwe liwalo, hapauzwi pombe huku.
Alikuwa anatoka pande wa Mnagei akaleta kilabu yake, anaita Todongo na kukuja pande hii kuleta kilabu. Tukakataa hiyo kilabu kabisa na kumwambia hiyo mtu toka na kilabu yako hiyo. Tukakataa. Watu waishi mzuri, lele ni yote kaandika lele na kuna kilabu, hakuna pombe mpaka saa hii namna hii, hakuna pombe nchi.
Licha ya kwamba hatua hiyo imekumbana na kudumazwa kwa uchumi katika maeneo haya, wazee wanasema kwamba jamii imeongoka.
Declaration ilifanywa na wazee na ilipitishwa. Hakutakuwa na bar na pombe yoyote haramu, hakutakuwa na pool, hakutakuwa na lotto na any gambling yoyote katika location yangu na sub county nzima.
Lakini kwa kuwa hakuna mchele ukosao ndume, vijana hapa wanahisia kinzani.
Tulifungiwa pa, tunaomba serikali waweze watusaidie tufungue pa mbili ama moja, at least biashara yetu irudi.
Endapo hatua hii itasaidia kubadili mustakabali wa jamii, haya yote yapo chini ya wadau wanaohusika. Elvis Kosgei, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, lisilo na budi basi hutendwa. Vijana.